It's about to go down.
Unajua nacheka nini majamaa? Hii ni maajabu. Hii ni maajabu. So NHIF parastatal ya serikali wanasema wamepoteza 350 million. 365 million. Na si ati wamepoteza tu, yani hiyo ilikuwa typing error. Saa zile msee wao wa mafinance anaandika andika, akatype vibaya, akapeana 365 million mahali penye hajui ni wapi. Number 2, hiyo NHIF by the way ni kidogo. Acha niwaambie majamaa. NTSA ya barabara enye wanatupatianga ma alcoblow kwa barabara like a rat. Hii hata NTSA hata sitaki kusema. NTSA wanasema wame misplace 1.2 billion shillings. Wame misplace. In short, serikali haina pesa, ndio maana inaongeza taxes. Wananchi wanalia, these taxes are too high, punguzeni. Wanapandisha bei ya mkate, wanapandisha bei ya mafuta, wanataka kutax pampers kwa sababu serikali haina pesa ya kuhudumia wananchi wake na kulipa watu mishahara na all those kind of things. Okay? At the same time, serikali ina pesa nyingi mpaka wanaweza misplace 1.2 billion. Wanaweza poteza 365 million. Hawajui zimeenda wapi. Wewe unajua ndio upoteze 1.2 billion hujui umeiweka wapi. Yani ni kama hii pen niweke hapa. Alafu niko na pen mingi mpaka hii pen imeisha hapa ka 1 year. Sasa siku moja nakumbuka, nilikuwa na pen ya hii ni yellow. Nilikuwa na pen ya yellow. Nilipeleka wapi? That means you have enough plus surplus. Hiyo ndo maajabu ya Musa. Anyway, ndio maana nawaita wasanii. Sababu hizo ni masarakasi zinaendelea hapo. Leo Ruto ameita cabinet meeting. Ameita cabinet meeting na kila mtu alikuwa hapo. Kulikuwa na tension, usitaki ona. Tension. Riggy G amekaa hapo hata hainui macho aone Moses Kuria. Sababu for the past 1 month wamekuwa wakitukanana Moses Kuria, oh Riggy G, Riggy G, oh Moses Kuria. Riggy G pia hata hawezi angalia president kwa sababu pia amekuwa akitukana president. President pia, si unajua president wetu masmile tu ma cosmetics, lakini anaangalia mbele, aangalii watu. Ikafanya nikafikiria ama igava yetu si yetu. Sijui kama mnanielewa. Ama hii gava yetu si yetu. Kwa sababu for example, nisikilize. Kuna hiyo interview president alikuwa nayo State House juzi wakifanyiwa na Eric Latif, Kaikai na Ageo, Joe Ageyo. Ruto did not need to do that interview sababu kulikuwa na pressure mob. Of course angefumble, but why do you think Ruto ilibidi afanye hiyo interview? Maoni yangu ni hivi, maybe kuna big brother somewhere mwenye ana call shots. Kuna mtu mahali lazima anainua simu anaambia Ruto, oya, hiyo noma imekuwa mob sana, ita watu wa news, kuwa na interview, ambia nchi yako itulie, na nchi isipotulia itakuwa hivi na hivi na hivi. That's why Ruto had to do that interview. Another thing, hii cabinet meeting si lazima wangeifanya huko kisirisiri kwa sababu ase wako na vita. So si lazima mlete hizo picha dunia ione yenyewe ase wako na tension. Unaweza ifanya huko kisirisiri, mzushiane mpaka mkwe poa, alafu mkam tufanye baadaye. Unanielewa? So they did not need to release any videos zenye zitaone, zenye Wakenya tu wataona definitely ase hawako poa. But ni kama kuna msee mahali aliwaambia you need to meet, you need to put your house in order and you need to put out a video for the world and for your nation to see that everything is okay. Tunataka hiyo nchi itulie, la sivyo hatutakupatia A, B, C, D, ama la sivyo utatoka madarakani. That's the only explanation I can give. I don't think all these things had to happen. Na thinking yangu ni hivi. Unajua of late tumekuwa tukisikia, oh, IMF, World Bank, USA, Russia, si Russia, Russia wapendi Ruto. But is Ukraine, tumekuwa tukisikia kuna watu wana control huyu jamaa. Maybe hao ndio wamemwambia you need to put your house in order. Maybe, what do you think, guys? What do you think? What do you think? Maybe hao ndio wamemwambia you need to put your house in order. I wouldn't be surprised. Anyway. Diva.